Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema serikali inataraji kununua ndege ambayo itafungwa vifaa maalum kwa ajili ya kufanya utafiti. Mavunde ametoa taarifa hiyo mkoani Arusha katika mkutano wa jukwaa la tatu kwa uwezeshwaji na ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini. Amesema kwamba kwa mwaka wa fedha 2024-2025 unaoanza Januari itashuhudiwa ujenzi wa maabara kubwa ya kisasa jijini Dodoma na mchakato wa ununuzi wa helikopta kwa ajili ya kufanya utafiti wa kina wa madini, kwani hadi sasa utafiti umefanyika kwa asilimia 16 na lengo ni kufikia asilimia 50 ifikapo mwaka 2025.
Shida yenu watu wa huduma ambao mpo hapa, narudia tena, niliwaambia Mwanza, narudia tena hapa siku ya leo, mnapigana sana majungu pasipo sababu. Yaani nyewe mnavutana sana wenyewe miguu pasipo sababu, kila mtu kwa nafasi yake. Jamani, limkate hili ni kubwa sana, timiza wajibu wako sehemu yako. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwa kumpandia mabega mwenzake. Watanzania, jengeni utamaduni wa kushirikiana. Anayefanikiwa awasaidie na wenzake. Ninyi mnaoneana wivu, ninyi mnaoneana wivu na hamwezi kusucceed. Nataka niwaambie, mkiendelea kufanya hivyo hamwezi kufanikiwa. Aliyefanikiwa mwenzako nenda kajifunze kwake, lakini na wewe uliofanikiwa pia usiwe mchoyo kutaka kukumbatia kila kitu ukafanya peke yako. Jengeni utamaduni mzuri wa kushirikiana, vinginevyo hamwezi kufanikiwa. Mimi niko pale ofisini napokea messages nyingi za kila mtu kwa upande wake. Sasa mimi kwangu hazinisaidii, lakini zikanisaidia zaidi kuona namna ambavyo mngeshirikiana. Na ndio maana nilipokuwa Mwanza niliwaambia tengenezeni sauti moja iwasaidie, chombo kimoja. Leo ninafurahi kupitia TPSF mlikaa nao vizuri, mmetengeneza TAMISA ambayo naamini itasaidia sana kwenye kuwaratibu Tanzania Mining Supplies Association. Sasa hiki chombo ndio kitusaidie kwa ajili ya uratibu wa pamoja. Tufanye kazi kwa pamoja tukishirikiana. Mkate huu ni mkubwa sana. Acheni kuvutana, lakini vile vile hakikisheni pia na ninyi mnasimama kidete kutoa huduma bora, mwisho wa siku muone wakidhi vigezo. Kwa taasisi za fedha, Mheshimiwa Mbunge Gambo kasema vizuri sana, na naomba niazime maneno yake. Watanzania hawa muda mwingine wanakosa mitaji, tuwe mbele kuwasaidia. Bahati nzuri kazi ya madini ni kazi ambayo inafahamika vyema. Mtu akipata mkataba wa usambazaji wa bidhaa au utoaji wa huduma, kwa nini msiingie katika tripartite agreement? Halafu akapewa mkopo against ule mkataba, baada ya kwenda kumsumbua akuletee nyumba, akuletee mashamba, ikawa sehemu ya kuwasaidia hawa. Kama mtu kashaupata mkataba wake wa usambazaji na utoaji wa huduma, mabenki muwe tayari kusaidia. Tuwajengee uwezo wa Tanzania hawa. Watanzania hawa wana uwezo wa kufanya vizuri, wanakosa mitaji ya uhakika. Waungeni mkono. Kama ilivyosemwa, Vision 2030 maana yake ni kwamba tunaamini ikifika mwaka 2030 tutakuwa tumefika 50% ya eneo la nchi yetu ya Tanzania kufanyiwa utafiti wa kina. Leo tuna uwezo wa kujua madini yako wapi, lakini hatujui kwa kiwango gani. Tukiyajua kwa kiwango gani, ni rahisi kuweza kupanga mipango yetu, na ndio maana sisi tutahakikisha kwamba katika eneo hili tunasimamia vizuri ili mwisho wa siku nchi yetu iweze kunufaika. Tumeona manufaa makubwa. Kama eneo lilofanyiwa utafiti la nchi nzima ni 16% tu, lakini nchi yetu imeendelea kupata manufaa makubwa. Tunajiuliza, tukifanya mara mbili mara tatu ya hapo, nchi yetu itakuwa wapi? Kwa hali tulionayo leo, kwa mujibu wa takwimu tulizonazo katika mwaka wa fedha uliopita, serikali Imekusanya maduhuli ya shilingi bilioni 678 kupitia kwenye sekta hii ya madini. Kwa mwaka wa fedha uliopita, biashara ya sekta ya madini iliyofanyika katika vituo vya ununuzi 100 na masoko 42 ni shilingi trilioni 1 na bilioni 700. Katika mwaka wa fedha uliopita, sekta hii imechangia katika upatikanaji wa fedha za kigeni kwa zaidi ya asilimia 56, na ndio ambao tuliongoza. Mauzo ya bidhaa za madini nje ya nchi yalifikia dola bilioni 3.1 sawa na shilingi trilioni 7 za Kitanzania. Kodi ya mapato ya ndani ambayo imekusanywa kwa mwaka wa fedha uliopita ni shilingi trilioni 2.1 sawa na asilimia 15 ya mapato ya kodi ya ndani. Sasa huu ni mchango ambao sekta imeutoa. Tunajiuliza, kama tu manunuzi ya mwaka wa fedha uliopita, manunuzi yote yaliyofanyika na migodi yote ni shilingi trilioni 3.1 na migodi iliyopo ina wafanyakazi haizidi hata 10. What if leo tukikamilisha hizi taratibu zote za kufanya utafiti wa kina, tukaongeza migodi ikawa mingi ya kutosha, ninyi wa Tanzania mtapata fursa ya kusambaza huduma na bidhaa mbalimbali, lakini uchumi utaongezeka. Na hii leo tukija kwenye jukwaa kama hili tutakuwa tunazungumza fedha tofauti ambayo nimeitamka hapa siku ya leo. Kwa hiyo maana tunaona umuhimu wa sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunaboresha eneo hili la utafiti wa kina, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba katika mwaka wa fedha unaoanza Julai tutakuwa na mradi mkubwa wa upimaji ambao utazigusa blocks kubwa mbili ambazo zitakava eneo la kilomita za mraba nchi yetu ya Tanzania 165,874, sawa na asilimia 18 ya nchi yetu ya Tanzania yote. Kuanzia Julai tutaanza kuifanyia utafiti. Kwa tukiongeza na helikopta ambayo tutainunua, tukiifunga vifaa vya kufanya utafiti, then tutalikava eneo kubwa sana la nchi yetu ya Tanzania. Hivyo itapelekea uanzishwaji wa migodi mingi na mikubwa sana hapo baadaye, na fursa zitaongezeka sana. Na hapo ndiko ile dhana ya madini ni maisha na utajiri itatekelezeka kwa vitendo. Ndugu zangu washiriki, nikiwa namalizia hotuba yangu, nimepokea maombi hapa na ni hoja ambayo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini amekuwa akisema sana, Mheshimiwa Gambo, na mwenyekiti Sabaya ameiongezea juu ya Tanzanite na namna ambavyo imekuwa ikitoa mchango mkubwa kwa taifa letu la Tanzania, lakini pia yale mabadiliko ya sheria na kanuni ambayo tunaendea hivi sasa. Nataka niwahakikishie wadau, na Mheshimiwa mbunge wewe unafahamu hili jambo lishawasilishwa tayari bungeni, lishasomwa kwa mara ya kwanza, tunakamilisha taratibu chache zilizobaki, na muda sio mrefu tutaanza maonesho makubwa ya madini ya vito na hasa Tanzanite, lakini vile tutakuwa tuna minada mikubwa ya kimataifa ambayo itafanyikia katika ukanda huu ambao naamini kabisa pia itakuwa ni fursa kubwa na fursa ya kipekee. Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti, nataka niwahakikishie tulipofikia ni hatua nzuri, pamebaki padogo sana. Tanzanite yenu itaendelea kuwanufaisha na msipate hofu, tumeshafikia hatua nzuri sana.